Basi nitaanza na neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 27 na wa 28. Mathayo Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa 27 na wa 28. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema, niombe kuanzia ule mstari wa 26. Biblia inasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayekuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mafundisho ya Yesu, kuna ambao walimfuata Yesu wakitamani kwamba wakifika mbinguni wapewe cheo. Na ni mzazi aliona hilo akatamani, akaenda kuwapigia kampeni watoto wake, akamwambia, mkuu, tunaonaje bwana, kama kwa sababu umetuambia kuna ufalme huko, naomba bwana watoto wangu bwana, kukiwa kuna ufalme huko angalau wape vile vyeo vikubwa vikubwa. Hakuongea maneno hayo exactly, alisema mmoja mkono wako wa kuume, mkono wa kushoto, lakini tafsiri yake ndio kwamba bwana, hao watoto wangu bwana wasije wakaenda huko wakawa wachota maji bwana, hebu wape kinafasi bwana kikubwa kidogo. Yesu akauliza, kikombe ninachokinywa mimi wataweza kukinywea? Kabla hawajajibu, nafikiri Yesu mwenyewe akasema, hii wanaweza pengine wakanywea kikombe changu, kwa sababu lazima nikiondoka wale watu wanaonifuata mimi watateseka pia kama mimi ninavyoteseka. Lakini akamwambia swala la kukaa mkono wa kuume au wa kushoto, watakaa wale ambao wamewekewa tayari na Baba yangu wa mbinguni. Maana hilo ni swala la Mungu, sio la kwangu la kuamua ni nani anakuwa kulia na kushoto. Bwana apewe sifa. Lakini kwa lugha nyingine Yesu alisema kwamba hilo ni kama jambo ambalo limesharatibiwa. Sasa wale wanafunzi sasa waliobaki, si walikuwa 12? Wale 10 waliobaki sasa wakaanza kumind. Huyu jamaa vipi? Huyu mama maana anaanza kupigia watoto wake kampeni hapa. Ule mstari wa 24 umeandikwa pale. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Yesu akaanza kuwapa somo sasa. Akawaambia, jamani, msigombane kwa sababu ya cheo, msivutane kwa sababu ya mamlaka. Mkifanya hivyo tayari ninyi mmeshatoka kwenye ufalme wa Mungu. Yesu akawaambia ufalme wa Mungu sio wa hivyo. Ufalme wa Mungu ni jambo la kiroho zaidi. Kwa hiyo msiende kama watu wa dunia ambao wanapenda kutumikisha wengine na wao kuenjoy maisha. Anawaambia hapana, msifanye hivyo. Huku iko tofauti. Huku kwa Mungu kunataka kwanza mtu ujiandae kisaikolojia kwamba naenda kutumika na sio kutumikiwa. Ninaenda kutumikishwa kwenye majukumu haya ya kutumika kanisani. Kama hivi nimeona mchungaji anapiga simu, anapiga simu, anapiga simu, kuna msiba. Ndio ile anasema sasa, asiyejikana nafsi yake. Mtu asipojikana na kubeba msalaba hawezi kumfuata Mungu. Kwamba ufike mahali uache useme ngoja niende kwanza kwenye semina nirudi. Utalipwa nini? Hakuna. Lakini unafanya hivyo. Kwa hiyo usipokuwa na ile spirit ya utumwa, ile roho ya kwamba ninaenda kutumika, hautafanya. Utakata tamaa. Kwa hiyo Yesu akawa anawasisitiza sasa wale, msilumbane kwa sababu ya ukuu. Akawaambia mfano mzuri ni mimi, niangalieni. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, aliacha enzi mbinguni, akaacha utukufu wote mbinguni, akashuka duniani akawa kama mtumwa. Lengo ni nini? Aziokoe roho za watu. Bwana apewe sifa. Wapendwa watumishi wa Mungu, tumeitwa Tumika na sio kutumikiwa. Tumeitwa kuwa watumwa wa Kristo, sio mabwana. Bwana apewe sifa. Mchungaji akijua hilo, uchungaji wake utakuwa mrahisi. Mwinjilisti akijua hilo, uinjilisti wake utakuwa mrahisi. Mzee wa kanisa akijua hilo, huduma yake itakuwa rahisi. Kwamba mwanzoni mimi nilikuwa napata shida kidogo, na kwa sababu nilikuwa mdogo mdogo, mtu akikuletea, ukimwagiza mtu kitu asipofanya unaumia. Mtu akikuonyesha dalili zote za kudharau unapata shida. Lakini baada ya kufundishwa na Roho Mtakatifu kwa habari hii ya kuwa mtumwa wa Kristo, basi mimi nikafika mahali nikajivua ule uchungaji wangu kwamba na mimi najua mimi ni mchungaji na Mungu anajua mimi ni mchungaji na wote wenye akili timamu wanajua mimi ni mchungaji. Na yule anayejifanya kwamba haniheshimu, hajui kwamba mimi ni mchungaji, atajua hata kwa kuchelewa, kwa sababu utumishi wangu utanitambulisha, huduma yangu itanitambulisha. Itakuwa ni swala la muda tu. Muda ukifika utasema Tarimo alikuwa mchungaji kweli. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo sasa sihitaji kutumia nguvu kubwa kudhihirisha uchungaji wangu kwa kupiga kelele, sijui kwa kufanya nini, lakini nahitaji kujituma kama mtumwa. Nifunge, niombe, nijitumikishe, niwatumikie watu kwa nguvu zangu zote kwa kadiri ninavyoweza. Alafu matunda ya utumishi wangu yatanitangaza kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana apewe sifa. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Sasa basi, ili ujulikane kwamba wewe ni mzee wa kanisa, ili uonekane ya kwamba wewe ni mzee wa kanisa kweli, hauhitaji kuwapiga piga watu mikwara, sijui huyu mtoto hatabatizwa. Huhitaji kelele nyingi, japokuwa tunahitaji kuwa na msimamo. Tunahitaji kuwa na msimamo kwenye taratibu na kanuni tulizowekewa, lakini hatuhitaji kuwa na kelele nyingi. Hatuhitaji kufokea fokea watu. Hatuhitaji kugombeza, kutisha tisha watu na mikwara mikwara ya mwilini. Simama kwenye zamu lako, ishi kwa uaminifu, tunza mambo ya watu kwa uaminifu, fanya kazi yako kama kwa Bwana. Wasipokutambua, siku umestaafu watasema mzee alikuwa gani mama nani bwana? Ilikuwa asubuhi anakuja, anatuamsha, anatuombea. Watakutambua. Matunda yako watakutambua hata baadaye. Kwa hiyo usilie, usikate tamaa kama watu hawaelewi nafasi yako kwa sasa. Itumikie kwa nguvu, itumikie kwa nguvu, itumikie kwa nguvu. Inawezekana kuna ujinga, kuna roho zimewafunga, watakutambua hata baadaye. Bwana apewe sifa. Na hilo, ili uweze kufanya hivyo, basi usinie makuu. Usinie makuu, usiwaze kutukuzwa, usiwaze kuonekana, waza Yesu aonekane. Bwana asifiwe. Ndivyo alivyofanya Yesu. Na Yesu anatusisitiza sasa na sisi ya kwamba tumepaswa kuwa watumwa kama tunataka kuwa wa kwanza. Haleluya. Kulingana na neno la Mungu, unavyoongezeka katika neno la Mungu, utaimarika kuwa na afya njema kulingana na mafundisho unayofundishwa, kulingana na ushauri unaopewa na watu, kulingana na jinsi unavyojifunza kutoka kwa watu. Sasa wewe unajiona kidume, umeshafika pale juu, huna kitu unachoingiza kipya cha kukusaidia uendelee kuwa na nguvu. Watu wakihubiri unawadharau, kwa hiyo huna unachopokea. Kwa hiyo wewe unatembelea neema. Kwa wale wanaoendesha vyombo vya moto wanasema unatembea free, ni free au neutral, unatembea neutral. Au kuna zile pikipiki inaitwaje reserve sijui. Kuna mafuta yanajifichaga mahali kwenye reserve, yanajificha mahali kidogo, kama pikipiki ukizimikia njiani unafungulia tenki, unatembelea reserve. Roho wa Mungu akanisemesha kwa hivyo. Hallelujah. Sasa hii formula alitoa Yesu. Akasema unataka uonekane bora kuliko kwa wengine, nenda chini uinuliwe uende juu. Unataka kuonekana kiongozi mkuu, tumikia watu, watu watakuinua. Mungu atakuinua pia. Of course Mungu ndo atakuinua kupitia watu. Bwana apewe sifa. Sasa hiyo ndio kanuni ya mzee wa kanisa, kuwa mzee wa kanisa bora, kuwa mzee wa kanisa anayethaminiwa na viongozi wake, lakini na watu wanaoongoza. Kuongoza kama mtumwa unayetumikia watu, ujitoe kama mtumwa, afu mbingu zikuheshimishe. Bwana apewe sifa. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Na soma kwa msaada wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka 6. Biblia inasema hivi: na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Amen. Bwana apewe sifa. Haya, tumesikia hilo neno la Mungu linavyotuongoza ndugu zangu. Tumeona Petro anasema na wazee ambao waliandaliwa kwa ajili ya kulilea kanisa na kuliimarisha kanisa. Petro anaongea na wazee kuwafunda kama njia ya kimkakati ya kulisaidia kanisa ambalo liliteswa na mgongano wa kimamlaka katika utendaji wake kuanzia ngazi ya familia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninarudia kaka utangulizi. Petro anasema na wazee kuwafunda kama njia ya kimkakati ya kulisaidia kanisa ambalo limepita kwenye changamoto ya mgongano wa kimamlaka. Huyu anasema kile, huyu anasema kile, huyu anasema hapa, huyu anasema hapa, huyu anasema tufanye hichi, huyu anasema tusifanye. Kugongana. Na hii migongano ilianza tangu nyumbani. Bwana apewe sifa. Katika ule mlango wa 3 Biblia inasema mstari wa kwanza, kadhalika enyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwamo wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona hapa kwamba kiongozi anaposimama kutoa hotuba, kiongozi yote hata wa serikali anaposimama kutoa hotuba, huwa anatoa hotuba kulingana na changamoto zilizoko pale mahali, si ndio jamani? Sasa Petro anaandika, anasema na wanawake, enyi wanawake watiini waume zenu. Wanawake watiini waume zenu. Anaelezea wawe na maadili mazuri, wajipambe, wasiishie tu kupaka poda na wanja na kusuka nywele, lakini roho zao pia ziendane na mapambo yao. Ni nini tafsiri yake? Tafsiri yake ina maana kwenye hilo eneo kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna tabia wanawake kushindana na waume zao. Kwa hiyo wanaanza kushindana kuanzia kule nyumbani, kiburi kinakuja mpaka kanisani. Kwa kanisa linakuwa gumu. Kwa mama heshimu baba, baba heshimu mama. Ni vita, ni migongano. Petro aliona hiyo changamoto na akagundua kanisa liko kwenye wakati mgumu sana. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro ule mlango wa 2 mstari wa 11 anasema, wapenzi na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri katika mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, Wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana apewe sifa. Sasa hizo ni changamoto. Hakuna maadili mazuri, watu hawaenendi vizuri, hakuna utii, hakuna kuheshimiana. Paulo sasa ndio anakuja anawaambia wazee sasa. Ndipo anaanza kusema na wazee sasa. Anawaandaa wazee, anawafunda vizuri wazee, ili wazee sasa wasimame na hekima yao ya wazee kulitetea kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sasa hapo ndipo tunapopata wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa kwa Kiingereza ni elders. Elders maana yake wazee wa hekima kwa ajili ya ku impart, ya kuwalivuvia kanisa hekima, kwa sababu wazee wanaaminika kwamba ndio watu ambao wanajua mienendo, wanajua kanuni, wanajua kutoa hukumu. Jambo likitokea baya katikati ya jamii, wazee wanakaa wanatoa mwongozo. Sasa unapoitwa mzee wa kanisa, hata kama una miaka 25, hata kama una miaka 30, kanisa linatazamia likuone katika hekima ya wazee. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mimi ni mchungaji, kimsingi kwa kurejea kwenye ile kanisa itakiwa awe mtu mzee hapa kuwafundisha. Lakini ukishaitwa kwenye wito wa Mungu, hata kama una miaka 10, Mungu anaweza kaweka kitu ambacho mbabu wa miaka 90 hana. Kwa hiyo nafasi ndio inaamua uwe na lugha gani. Nafasi ulionayo ndio inaamua uwe na hekima kwa kiwango gani. Mungu akishakupa nafasi, anachofanya ana impart hekima, anakuvuvia hekima. Anakuvuviaje hekima? Kwa kujifunza kama ulivyokaa hapo sasa hivi, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuuliza na kwa kuheshimu nafasi uliopewa. Ukivaa nguo kabla hujatoka nyumbani unaona, hey, kwa huu uchaguzi walionichagua juzi, Mungu wangu, unaongeza hapo kanga. Kwa hiyo nafasi inaenda ikikufinyanga finyanga, kwa unaenda baa hivi unataka kuagiza bia, unasema Mungu wangu, sasa washirika wakija kununua ndani hapa wakiniona itakuwaje? Tunamwambia sasa hebu niwekee kwenye mfuko chupa, nitamtuma mtoto atakuletea. Ah, chupa chupa chupa, basi baki na change. Haikuwa tabia yako kwenda nayo nyumbani, lakini nafasi tayari imeshaanza kukufinyanga. Imeshaanza kufinyanga. Unakunywa kwa kujificha, kwa kujificha. Mchungaji anakuja pale kukusalimia, unaiweka labda kama unaiweka huko chini ya kiti hivi, anakumbua, zinakaa mwaka unapita, unasema huu utumwa hivi wa nini? Si niache tu. Unajikuta umeacha. Hakuna mtu amekwambia acha, hakuna fanya, lakini nafasi inafanyaje? Imekutengeneza. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapokuwa sasa mzee wa kanisa, hata kama una umri mdogo, maana yake mbingu na kanisa linatazamia kuona tabia, hekima, maneno, kauli za kizee ambazo walipaswa kutolewa na watu wakubwa zikitoka kwenye midomo yako. Bwana apewe sifa. Na hichi kinawezekana kwa sababu ni Mungu anakiweka. Haleluya. Haleluya. Sasa na tutaanzia mwendo wetu hapa baada ya kuweka msingi ambao unajua tayari ni msaada kwetu.
Hope Livingstone, Tumaini la